Naendelea kuzungumza habari mbalimbali za kimichezo. Mbele yangu hapa nipo na SHEKH Mkono, Rajabu Mkono. Uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri.
Uko sawa sawa?
Nipo sawa sawa sana. Leo Ijumaa ndio tunamalizia malizia, tumeshaimaliza na tunaingia alasiri. Kwa hiyo tunamshukuru Allah kwa kweli.
Ndio. SHEKH Mkono, tuanzie katika mchezo wa jana wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo timu yako pendwa ilikuwa inacheza kule Arusha na kuangusha alama mbili mfululizo. Mechi ya pili mfululizo kwa mnyama Simba anadondosha alama, anatoa sare ya bila kufungana.
Mechi nimeiona na nimeifuatilia, japokuwa saa 10 nilikuwa sina muda wa kuifuatilia, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nilifika nyumbani saa 5:30, ile mechi usiku ilirudiwa tena Azam Sports HD. Kwa hiyo nilifuatilia, niliangalia timu yangu. Wamecheza vizuri, wamepambana, hata ukiangalia tulimiliki mpira, lakini makosa madogo madogo. Ujue mtoto ambaye akiwa nyumbani kidogo anakuwa na advantage ya kujitutumua. Kwa hiyo Tabora United jana walijitutumua na walifanikiwa kupata alama moja, lakini kwangu mimi nikiangalia Simba ina shida, lakini mpaka uwe deep sana ndio unaweza ukaona shida yake, lakini kwa haraka haraka hivi Simba huwezi kuiona. Mpaka yani ukae utulie. Unajua mtu wote anapokuwa na matatizo, kila daktari atataka mtibu yeye, na mwisho wa siku ataenda hospitalini ataonekana hana matatizo, ndo anaanza kupandishwa gari, mara si unaenda Mwanza, mara si unaenda Tabora, mara si unaenda Lindi kuna mganga mzuri, mara si unaenda Tanga si kuna mganga mzuri. Yote kwa yote yule mtu anahitaji kupona. Kwa hiyo Simba ukiangalia kwa haraka haraka huwezi kuona shida, lakini shida ipo. Na shida ya hamasa, na mimi shida ya Simba ambayo niliona mimi, kukosa mtu ambaye anaweza yani akawa mtu wa hamasa katika kwenye lile benchi la ufundi. Hiyo hapo ndo tatizo la Simba zaidi.
Benchi la ufundi la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba halina mtu wa hamasa.
Halina mtu wa hamasa. Unajua, labda nikwambie kitu kimoja, mpira sio pesa. Mpira sio pesa, na ndio maana mpira ni pesa katika kuwaendea wachezaji, kuwasajili na nini. Lakini ukishawasajili wale, ukishaweka pale ndani, pale pesa tena haifanyi kazi. Pale inatakiwa mtu ambaye akuunganisha wale. Kwa hiyo sometimes unaweza ukawa na pesa lakini ukakosa kile ambacho unachokihitaji. Utatumia nguvu, mwisho wa siku utaenda jela. Kwa hiyo kwangu mimi Simba hapa isee, hali ngumu.
Hali ngumu.
Hali ngumu lakini ngoja.
Shehe, leo umekiri.
Hali ngumu lakini ngoja kidogo tunaniliu tutoe ukweli. Tutoe ukweli. Kabla Magoli alikuwa nani?
Kabla kuwa CEO
Yaani kabla Magoli kuwa mwenyekiti wa bodi alikuwa nani?
Salim Abdallah Try Again.
Salimu Abdalla Try Again. Wafanyakazi wa Simba walisajiliwa na yani waliajiriwa na kipindi kipi? Wafanyakazi wa Simba, yani ile crew yote wafanyakazi wa Simba. Wali
Misimu iliyopita viongozi wengine.
viongozi wengine. Unajua taasisi ya Simba ni kama serikali, na ndio maana rais anapoapishwa unakuta anachagua waziri mkuu wa kwake, makamu wa rais anatoka naye katika kampeni, CIG wa serikali masuala ya mahesabu wa kwake, kamanda wa polisi anakuwa wa kwake, CDF mkuu wa majeshi anakuwa wa kwake, wakuu wa mikoa pia inakuwa wa kwake, kuna baadhi wengine wanachukua chukua. Kwa hiyo mimi naona tatizo la Simba kwanza limeanzia hapo. Yaani tunakuja sasa, tatizo la Simba limeanzia hapo. Kama kweli Magoli alimkuta mtu pale, sidhani kama sasa hivi ana uhusiano mzuri kati ya Magoli na mwenyekiti wa bodi wa kipindi kilichopita. Kwa hiyo kama wana mahusiano mazuri hakuna shida, lakini kama hakuna mahusiano mazuri basi mwenyekiti wa bodi Crescentius Magoli afanye mabadiliko katika utumishi wa klabu ya Simba. Afanye mabadiliko. Yaani usiangalie huyu ana impact gani kwenye mashabiki. Usiangalie. Ukiangalia hivyo unafeli. Usiangalie huyu kocha kwa sababu amecheza Simba, labda atakuwa na mapenzi zaidi ya Simba. Mpira sasa hivi umehama, mpira huko huko. Unajua mtu ambaye alikupa fadhila leo, uwezi ukamkashifu kesho. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini kuna baadhi ya watendaji wa Simba wako pale, wengi wao waliajiriwa kipindi cha try again. Si ndio? Sasa kwa nini mpaka leo wapo?
Sio wafanya kazi.
Tatizo la kwanza hilo. Sasa ndio maana nakwambiaje? Hatuwezi jua kati ya wale na try again kule wanaongea nini. Mimi sitaki kuingilia.
Kwani Try ana shida na Simba?
Hujanielewa. Na ndio maana nimekwambiaje? Kwa nini rais anapoingia madarakani mbona anakwenda mpaka na waziri mkuu wa kwake, anakwenda na mkuu wa majeshi wa kwake, anakwenda na mkuu wa mapolisi wa kwake, anakwenda na mkuu wa mikoa wa kwake. Kwa nini? Anakwenda mpaka na jaji mkuu wa kwake, anakwenda mpaka na CIG wa kwake. Na kati yeye wakati anaingia kwenye katika serikali watu walikuwepo, lakini anapoapishwa yeye lazima wale watu Wakae pembeni, aidha atawatafutia kazi nyingine, lakini kwenye vile vitengo anaweka watu wengine. Ile maana yake nini? Maana yake ni kuongeza ufanisi katika utendaji wake kazi. Unajua mtu unapotaka kufanya kazi vizuri, lazima wale watu ambao walikuwa chini yako wote uwaajiri wewe. Yaani wewe ukifika asubuhi wakuite bosi. Na ndio maana hata ukiangalia upande wa pili wakati engineer anaingia Yanga Afrika, alikuta watu wengi pale, akina Bumbuli, wakina Haji Sunday Manara na wengine wengine wengi. Lakini engineer alipiga chini wale wote. Maana yake nini? Engineer anataka kuitwa bosi. Na ndio maana hata issue nishai kuiongea kama miaka kama mwaka mmoja kwenye hii TV yenu hii. Kwa hiyo mimi tatizo la Simba kwanza linaanzia hapo. Mimi nakwambia. Tatizo la pili Simba kwenye kocha msaidizi. Kocha msaidizi pia tatizo. Kocha msaidizi tatizo. Unajua kwa nini nikwambia kitu kimoja? Mpira wa kibongo unahitaji sana hamasa kuliko kitu chochote. Mpira wa kibongo unahitaji pesa, unahitaji hamasa. Yaani hata kama mtu hajui muaminishe bwana wewe unajua, fanya kazi. Labda tu nikutolee mfano. Umeona timu yetu ya taifa? Timu yetu ya taifa ina wachezaji wa kawaida sana. Lakini hamasa ndio inaifanya mpaka timu ya taifa inakuwa bora. Moja hapo unakuta labda goli la mama. Umeelewa? Mchezaji anajitoa, ukitoka huko njoo katika mashindano ya kimataifa ya Simba na Yanga. Ile hamasa ya Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi nampenda sana na namkubali sana Mama Samia. Kwanza ni mama, pili ni rais. Kwa hiyo yule ana vyeo hivi kwangu mimi. Ana cheo cha urais, ana cheo cha mama. Yule mimi sana mamangu kabisa, ni no doubt. Umeelewa sio vizuri? Kwa hiyo mimi nampenda. Kwa hiyo ile motisha yake anayoitoa kwenye hivi vilabu wa Simba na Yanga, ndio maana ukuta vilabu vinapambana kufunga magoli mengi. Nia na nini na mazumuni? Kupata nini? Kupata fedha nyingi. Kwa hiyo toka huko mwangalie Jamhuri Kihwelo Julio. Mashujaa ilikuwa na kocha mzuri sana, Salum Mayanga, kocha mzuri sana. Lakini Mashujaa ilistruggle sana. Julio alivyokabidhiwa ile timu, kauli yake ya kwanza ulimsikia alichosema. Kwanza namheshimu Salum Mayanga aliyopita hapa kwa kusajili wachezaji ambao walikuwa vizuri. Lakini mimi nilichokiongeza mimi nahisi maneno ya kwangu mimi, yani maneno yeye ndio kaifanya Mashujaa sasa hivi ilipo. Na hata ukiangalia sasa hivi Mashujaa,
Kwa Simba inakosa mwalimu wa kuwatia hamasa wachezaji.
yani mwalimu msaidizi, mwalimu msaidizi, mimi namuomba kama Rajabu Mkono. Mimi namuomba kama Rajabu Mkono. Sawa sawa bwana. Hebu kwanza atuachie Simba yetu.
Mkono.
Haki ya Mungu, haki ya Mungu. Au kama ni sahihi.
Mbona mapema sana?
Unajua kwa sababu gani? Huyu Matola ukimwangalia amekaa Simba zaidi ya miaka 8. Yaani miaka 4 ya ubingwa yeye yupo na miaka 4 ambayo Simba haina ubingwa yeye yupo. Sasa haiwezekani kila kocha anayekuja anaondoka yeye anabaki. Yaani si point yangu, si umeelewa hivyo? Yaani tusiishi kiushikaji.
Lakini semaji amesema muwe na roho kama za Wailani.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Kwanza mimi nashukuru kauli ya Wailai niliitoa mimi na nahisi anafuatilia katika mitandao ya kijamii. Dada, huwezi mimi kunielewa. Huwezi kunielewa. Na ndio maana kuna siku moja nishai kukwambia kumsajili mchezaji kutoka Singida ni shida. Kwa siku moja nishai kukwambia. Nikwambia kusajili mchezaji kutoka Singida ni shida kwa sababu wale wachezaji 90% kule wakitoka vizuri, ujue akija kwako huko atakusumbua. Ila kule akitoka kama Nickson Kibabage, akija huko atafanya vizuri. Sijui umeelewa vizuri? Na ndio maana leo hata ukiangalia Mohamed Hussein, Simba katoka vizuri. Kule pia anafanya vizuri. Yaani hajatoka kwa mizengo mizengwe. Mwangalie Mkude alivyotoka Simba. Ametoka kwa jeuri. Alivyoenda Yanga kashamaliza, ataenda wapi? Ndio unasikia Dodoma Jiji. Kwa hiyo level ya Mkude sio level ya kucheza Dodoma Jiji. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana sasa hivi kaamua tu kustiki moja kwa moja aondoke kwenye mpira. Kwa hiyo kwangu mimi hawa watu wawili sio sahihi ndani ya klabu ya Simba.